Kaunti ya Mombasa imekuwa ikigonga vichwa vya habari kuhusu utovu wa usalama unaotekelezwa na magenge yanayojeruhi na hata kuwaua wakazi. Kufuatia msako mkali unaoendelea dhidi ya magenge hatari kaunti ya Mombasa, vijana zaidi ya 70 waliokuwa wakijihusisha na uhalifu wamejisalimisha kwa polisi siku chache baada ya Wizara ya Usalama kutangaza operesheni kali dhidi ya wahalifu.
Tumekuja hapa kujumuika kushirikiana na vijana ambao wamekubali kujisalimisha na kuacha uhalifu na kutukabidhi silaha zao hapa. Leo vijana 76 wamekubali kuacha uhalifu na tumekuwa na wao wamefanyiwa profiling na the police.
Walinda usalama na baadhi ya wanaharakati kaunti ya Mombasa hawakuficha furaha yao, kwani kujisalimisha kwa vijana hao kumeonekana kama mwanzo wa kurejesha usalama kaunti ya Mombasa.
Amani Kenya. Amani Likoni. Amani Likoni. Amani Likoni. Amani Likoni.
Magenge husika yamekuwa yakiwalenga watu ambao ni wafanyikazi na ambao huelekea kazini majira ya asubuhi na wale hurejea nyumbani majira ya jioni. Eneo la feri katika kivuko cha Likoni pia hulengwa kwa sana na wahalifu kwa ajili ya umati mkubwa, na kwa mara nyingi wahuni hao huiba pesa na pia simu za mkononi kutoka kwa wakazi. Matukio ya uhalifu mjini Mombasa yamepelekea walinda usalama kuandaa vikao vinavyonuia kudhibiti uhalifu na kuwakamata wahusika, mikutano ambayo imekuwa ikiongozwa na wakuu wa usalama katika kaunti hiyo. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Mombasa John Otieno, matukio mawili ya kiusalama yaliyoripotiwa wiki jana na kupelekea mshukiwa mmoja kukamatwa huku mwingine akiendelea kusakwa na walinda usalama.
Wiki jana na wiki hii tumekuwa na cases kama mbili hivi upande wa Kisauni, na wahusika jana tulimshika mmoja, na hawa ni wale vijana ambao walikuwa wamewekwa ndani gerezani, lakini baada ya kumaliza kifungo walitoka na wakarudi wakajumuika na wananchi wa kawaida. Basi wakaendelea tena na ile ile tabia yao, na kwa hivyo vile tulimpata mmoja, bado tunashaka yule mwingine ambayo pia anajulikana sana, na ninaamini hivi karibuni tutaweza kumpata.
Msimu wa Krismasi unapokaribia, mikakati ya kiusalama imewekwa kaunti ya Mombasa. Kamishna Otieno amewataka wamiliki wa hoteli, maeneo ya burudani na maduka yote ya jumla kuimarisha usalama kwa kuwadadisi wakazi na pia magari kabla na wakati wa sherehe zijazo za Krismasi.
Na vile sasa tunaelekea kwa wakati wa hizi sherehe za Krismasi, lazima pia tutaendelea kushirikiana zaidi na wananchi. Hali ya usalama haiwezi kuimarika bila kuhusisha wananchi, kwa sababu wananchi watasaidia kwa njia ya kupeana information.
Wakazi na watalii wamehakikishiwa usalama wao kikamilifu.